Kati ya vitu ambavyo vimetrend wiki hii ni pamoja na kifo cha binti Beata Kafuru anayedaiwa kuuawa na mpenzi wake kwa kupigwa risasi kichwani mara tatu baada ya kinachodaiwa kusomeshwa na mpenzi wake na kukataa kuolewa naye. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Ruvuma, Simon Maigwa, alisema mtuhumiwa alichukua uamuzi huo baada ya kugundua kuwa Beata ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Tukio hilo limeleta gumzo kubwa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, na sisi tukaingia mtaani kuuliza watu kama wapo tayari kusomesha wapenzi wao, na je, hawa wapenzi wakigoma kuoa au kuolewa nao watafanyaje? Tuwasikilize.
Sasa ukamlipia mpenzi wako ada ya shule, yani ukamsomesha?
Hapana, siwezi kumsomesha.
Kwa nini usikumsomesha?
Kwa sababu anapokwenda shule kule anaweza kukutana na watu wengi tofauti ambao na mimi. Unaelewa? Kwa hiyo kule chuo kuna mambo mengi, anaweza kukutana na mtu ambaye ananizidi mimi elimu au kipato zaidi ya mimi. Kwa hiyo lazima aende kwa mtu mwingine.
Kwa hiyo ukiwa na mpenzi wako hautomwamini kama atakuwa mwaminifu?
Labda awe mke sawa ndoa, lakini sio mpenzi. Mke sawa, unataka kumsomesha sawa, kwa sababu ile ni ndoa, na kama kweli anaheshimu ndoa kweli anaheshimu kweli baadaye, lakini mchumba tu pembeni kwamba eti ni mpenzi wangu, sintaweza kumsomesha.
Ni kweli naweza nikamsomesha mpenzi wangu madam tumependana, tumekubaliana. Swala la kusomesha swala la kawaida sana.
Sasa mpenzi wako atakapohitimu alafu akagoma kuolewa na wewe utamfanyaje?
Hiyo ni moja ya changamoto kwa sababu mtu anabadilika kutokana na mazingira. Kawaida ya binadamu anabadilika kutokana na mazingira. Inawezekana kwamba kipindi ambacho mimi tunapanga mipango ya kumsomesha tukawa tukale makubaliano, lakini aenda kule akapata na mazingira mengine. Kuna mtu anapopata mazingira mengine akamwambia mimi sitaki tena kuolewa na wewe, utakuwa ni moja kama umefanya sadaka fulani yani.
Kwa hiyo utaachia tu mambo shwari, kila mtu ataenda zake.
Kikweli nitaumia kwa wakati ule, ila nitaachia, nitamwomba Mungu ili niweze kupata mwanamke mwingine ambaye atakuwa sahihi zaidi kwa ajili yangu.
Naweza kumsomesha.
Kwa nini unaweza kumsomesha?
Inategemea na maisha ambayo tuko tunaishi na malengo yetu tuliyopanga.
Okay, sasa baada ya kumaliza akihitimu alafu akagoma kukuoa wewe utamfanyaje?
Naweza nikamuua.
Kweli kabisa kabisa kabisa.
Kabisa.
Utamuua kwa nini? Kisu, bunduki?
Yaani hata kwa mganga nitamwendea.
Of course katika vitu ambavyo siwezi nikafanya kwenye maisha yangu ni kumsomesha mpenzi wangu. Kwa sababu hata SBL wenyewe ambao wananipa mkopo mimi wananikopesha. Kwa hiyo kiasi kwamba nitakuja kurudisha. Sasa kumsomesha mpenzi ni kama kucheza kamari, kwa sababu huna uhakika na matokeo ya mbeleni. Mpenzi ni mtu ambaye huja confirm kwamba je, mwisho wa siku atakuja kuwa mpenzi wako, utakuja kumuoa. At least mtu ambaye nimemuoa mke anataka kujieleza kimasomo nitamsomesha. Lakini mpenzi hata nipe milioni 100, never ever.
Lakini hiyo si investment.
Hakuna kuinvest kwenye investment ya kwenye elimu. Of course, lakini investment ya kwenye elimu unafanya tunasema kwa blood related. Kwa ndugu it's okay. Unajua mpenzi ni mtu ambaye hauna mkataba naye. Yaani
Wanasemaga ukisomesha mwanamke mmoja umesomesha jamii nzima. Kwa hiyo hata kama ukimsomesha huyu mpenzi na usimuoe, lakini jamii nzima imefaidika.
Hizo ni kauli mbiu za wananchi na misemo ya watu kutokana na jinsi unajua tuna declare development. Kwa hiyo hatuwezi tuka discourage baadhi ya vitu. Hizo ni policy ambazo watu wameziweka, lakini kimsimamo kama kimsimamo wa mtu binafsi, I cannot do that.
Binafsi mpenzi wangu siwezi kumsomesha kwa sababu mpenzi ni mpenzi. Mpenzi ni mtu ambaye mnafanya naye tu mahusiano ya ukaribu, lakini unakuwa bado hujaweza kummiliki. Sasa athari ya kumsomesha mpenzi ni kwamba baadaye anaweza akakukimbia akaenda kwa mtu mwingine ukajikuta umepata hasara. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kumsomesha mpenzi, ila kama akiwa mke wangu, aidha nimempelekea barua naishi naye, naweza nikamuendeleza kumsomesha, lakini kwa hivi mpenzi siwezi kumsomesha.
Na hayo yalikuwa tu ni maoni ya watu mbalimbali. Ikumbukwe kuwa Beata anadaiwa kuuawa na mpenzi wake James Paul ambaye pia ni ofisa wa TAKUKURU mnamo Oktoba 20 mwaka 2019 wilayani Tunduru kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Hata hivyo, baba wa marehemu Christopher Kafuru alisema kuwa ndoto za mwanaye zilikatishwa kwani alikuwa na ndoto za kuwa muuguzi kama dada yake na alipanga kusoma shahada ya uuguzi. Hata hivyo, alikanusha mwanaye kusomeshwa na mtuhumiwa kama ilivyoripotiwa awali na kudai kuwa mwanaye alijisomesha mwenyewe kwa mshahara wake na huku akisaidiwa na yeye baba yake mzazi.
Subscribe MCL Digital.